Guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, ni mama yao, the best chief chef in Africa. Guys, nimerudi mama yao. Mcha subscribe kweli. Road to 1 million. Guys, please, isifike 1 million kama hujabonyeza hiyo kidude, ucha subscribe, uchafinya hiyo kengele. Kwa nini hampendi mama yao? So guys, leo ni Thursday, nikasema hey, mama yao amekaa aje kwa kichwa. Hey, watu wenye wanataka mama yao ang'are waweke hapo, konga like hapo, useme mama yao lazima ung'are, ung'are, hata ukiwa kwa nyumba yako lazima upendeze. So guys, leo niko na my dear, niko na peshte peshte, niko na mali safi, niko na Roslyn.
Rosie
Amesema Irene lazima nikung'arishe.
hairstylist.
So sitaki kusema anataka kunifanya nini, sio kama anataka kunifanya massage ya mwili ama anataka kunifanya mikono ama uso sijui nini, but guys, wacha akuje alafu atuambie ni nani na anafanya kazi gani. So Rose, uko wapi? Wacha tukupigia makofi ukikuja. Yeah, hi.
Hi, niko poa.
Uko aje? Umefika kwa Pet Sita, karibu sana.
Asante.
Yes, huyu ndio my mgeni wetu wa leo. So amesema akuja atembelee mama yao, asione mama yao kama amechafuka mahali popote, ang'arishe kila mahali. So acha tuambie nini anang'arisha.
Hi guys, my name is Rose Oneko. Nafanya hairstylist, nafanya style za nywele, nafanya house calls, mobiles within Nairobi. Kama unataka kushukwa any style, please just promote me, I will appreciate. TikTok najiita Rosie Hairstylist Oneko, Instagram Rosie Hairstylist Oneko, na nitashukuru.
So kama uko hapo boss, hautaki kwenda kwa saluni kwa mshene. Unajua saluni zinakuanga za mshene sana. Hey, unajua ukifika huko wanakwambia, bwana yangu yeye ananisumbua sana, mimi hata napikanga chakula simpei, mshene yote inakuanga kwa saluni. Na kama hutaki hiyo maneno, liita Rosie, anakuanga yani anakuanga house call. Ukimuita tu watoto wako kila kitu, ako na pro try kila kitu, anashuka nywele yako inakuwa sawa. Rosie amesema mama yao, kaa mahali ulipo, kaa kwa supermarket hapo hapo tu, nakuja nikushughulikie, nikutengeneze, hakuna stress.
Yeah.
Ukimaliza Irene, ingia hapo kwa sufuria upike chakula tukule. So guys, make sure umesubscribe, wacha tuone Rosie venye anacheza na mambo yake, na make sure please, kama tumeshuka na umependezwa sana, usikose kuchukua Rosie. Na wacha nikuambie, huyu ni waya ya umeme, waya ya umeme hapo, yani hapa anakanika kanika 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 mpaka ukakaa umekanikika. So guys, make sure tuna follow Rosie, tunachukua namba yake itakuwa hapo kwa screen, at least pia tumsupport, na pia msikose kusubscribe to my YouTube channel Road to 1 million. So Rosie, wacha tuanze kwa sababu nikiongea sana nitasikia njaa, nirudi kwa sufuria niache kazi yenye tulikuwa tunafanya ama nini.
Ni sawa. Ni sawa, acha tuanze.
So nikae tu hapa tukiendelea.
Ehe, tuketi tu hapa.
So guys, wacha tukae hapa. Yani wacha nikwambie Rosie, leo ulinipata kama sina psych, but lakini umeniambia tu Irene, I'm coming home, nikasema wow, why not? Kwa sababu ningechoka, niko na njaa, lakini hapa naamka tu nikichukua sufuria nikiekelea maji, si ndio? So Rosie, wacha akuje tuanze kutengenezwa nywele yangu. Watu wameniuliza nywele yako Irene, ulikata nywele? Guys, kuna watu, wacha nisiwaite majina mbaya. Kuna watu huku nje wako roho na mbaya. Acha niseme tu ukweli. Nilienda kwa saluni fulani, sitaki kuitaja jina. Nywele yangu ilikatwa kama sukuma wiki. Imagine nywele yangu ilikuwa kwa mkongo huku nyuma, na sasa hii nywele yangu ni fupi, but all of all Mungu mwenye alinipea hiyo ingine atarudisha. Hiyo mtu wa saluni ataipika. So nywele yangu ni kukatwa, ilikatwa kama sijui juu ilikuwa imefunguliwa na ikaoshwa na ikashukwa. So wakati nilienda kufungua nikapata sina nywele kwa kichwa. Guys, I feel bad. Nasikianga comments hapo, so watu wanasema Irene, kwani nywele ulipeleka wapi? Ni mtu alinikata akinifungua nywele. Imagine alifikia ni wiki na kata nywele yangu yote. I feel bad. Nasikia kulia, but msijali, hiyo nywele itarudi by force. Ndio maana Rosie yako hapa amesema Irene, lazima nirudishe nywele yako. So guys, wacha tuendelee. Tutakuwa tunaonyesha step by step mkiona nywele venye anaunda nywele. Rosie anashuka.
Ama anasuka nywele. So guys, endeleeni tu kumfollow hapo na please msupport pia, tusapotiane hapa nje ni kusapotiana tu at least kila mtu asikose chakula kwa meza. Hata wewe ukiwa na kazi hapo useme uko na manguo za mtoto, Irene, ndio hii kazi nimekupea, uniuzie nguo za watoto, sitakataa. Why not? Leta kazi, tushikane mkono, tusapotiane. Kila kazi yenye iko hapo nje, at least kila mtu apate chakula yenye anaweka kwa sahani, anasupport watoto wake. Yeah, so ni hivyo. Rosie ameamua kutupigia kelele but it's okay. So wacha tuendelee mkiona tukiendelea naye. So yeah. Sawa Rosie, tuanze sasa. Tuanze. Niko karibu kusikia njaa, niingie kitchen, si ndio?
Okay. Okay. Acha tuanze.
So guys, wacha tuanze. Finally, finally. Wacha nikwambie mimi hakuna kitu uvivu na kuanga nayo kama kukaa chini kushukwa. Mimi ni mvivu.
So guys, nyuma tunafanya half twist, half cornrows.
Ni half twist.
Mbele tutaweka lines, nyuma tunaweka twist.
But sitakuwa refu kidogo, sinafika kwa matako.
Yes. Yeah, zitafika hapo.
Kwa pambam. Mimi nimeshazoea kama sisemi kama nimekuwa video. So ni hapa chini, at least see.
Yeah. Tume short sana.
Mama yao, gosh, sintakaa poa, sintakaa kamrembo. Aki hii video ikiisha nikuwe nimepata at least kambaba. Si ndio?
Na mbaba utapata mbaba, trust me.
Rosie. At least mbaba sasa.
Lazima utoke na mbaba hapo.
Lakini mbaba kama achalipa nini? Achalipia nywele akuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Ama achalipia nywele
Si yake, sasa ndio utapata ndio atalipia next time.
next time.
Yeah, mimi tunatafuta next time.
So alipie nywele peke yake.
Yeah, this time wewe jipange tu.
Okay, sawa.
Next time ni atalipa.
Wababa wako hapo nje wanasema I love you. Aki na hiyo jina wanapendanga ati I love you. So guys, wacha tuendelee, sitaki tuwakaishe hapo sana. Make sure unakunywa kamaji, unakula ka popcorn, una enjoy kidogo. So yeah, tutawaonyesha the end tuone ama venye tutaendelea, tuwaonyeshe venye tunaendelea tukifika nusu sasa.
Tuko halfway.
Niko almost, acha niamke nione. So wacha nikwambie, huyu madam boss, Rosie.
Yes.
Rosie akishuka ana finish, hakuna kurudi nyuma. Finishing ndio hiyo, ndio hiyo. So tunakuja na finishing, tunakuja na finishing. So guys, hii ni deal poa. Nani kama mimi sasa? Videographer naka poa. Videographer my Joshua Simiyu. So guys, wacha tumalizie alafu muone the end, muone venye Rosie anacheza na kichwa yangu. Yeah. So ma kuli ma. So finally mama yao, oh my goodness. Yani wacha niwaambie huyu madamu anashona. Hata hizi vitu sijaijiweka. Wachai niweka nini? Saluni majini Rosie.
Hujai kwa hizo?
Sijaiwekwa.
Oh.
Ona hiyo kazi venye zimewekwa. Oh my goodness, wacha niwaambie mama yao si atawakunywa. Hebu nisunguke hii side. Nisunguke hii side. So unataka kunipaka nini?
Nataka kupaka mousse.
Inaitwa?
Mousse ama foam tukimalizianga.
Mousse. Oh, so inafanya nini?
Hii ina maintain nywele kwa neat.
Ehe.
Yeah, na kunukia vizuri.
Okay. Kunukia vizuri. So wacha nikae hivi watu wanione venye napakwa mousse. Rosie niliwaambia ni legit. Rosie ni classic. Rosie ni hairstyle. Naye wacha nikwambie professional mwenyewe.
So hiyo ndio mousse.
Ona. Acha niwaambie guys. Make sure unachukua hiyo namba yenye iko hapo, alafu unafanya nini? Unaita huyu msichana anakutengeneza jinsi upendavyo. Niko tu home. Sijaenda mahali. Hakuna mahali jirani atakuja kuniuliza, oh, atulienda saluni ulikuwa umesema hivi. Hapana, niko tu kwangu hapa. So unatoanisha girls.
So natanisha curls zitaka hivyo.
Hebu tuone. Oneni.
Zikiisha
Oh my goodness. Ona venye zinakaa. We, takunywa baba.
hivyo ndio zitakaa.
Zinakaa poa.
Thank you, thank you, thank you.
Rosie, good job, good job, good job. Ona. Yaani umeshona ni kama umeshona na machine.
Nakaa poa sana. Rosie, waambie watu kitu hapo, waambie watu kitu hapo.
Guys, please ni promote, ni support. Tashukuru sana.
Wakupate wapi?
Rosie Hairstylist, unaweza nipata TikTok, Rose Oneko Hairstylist. Namba yangu ni 0718 274 467. Instagram Rose Oneko Hairstylist. Namba ni hiyo tu bado 0718 274 467. Nafanya house calls within Nairobi.
Yeah, so huyo ndio Madam Boss amesema mama yao lazima urembeke. So guys, make sure mmesubscribe YouTube channel ya mama yao, the best chief chef in Africa. Tunawapenda sana. Rosie, tuambie bye.
Bye.
Bye. Mwah.